Kutokea Tanzania, si ndio? Hebu tuambie dada, unaitwa nani?
Naitwa Sharon Julius Ndasala.
Okay.
Ndio.
Sharon Julius Ndasala. Weza kutueleza bwana, ulipata wapi tangazo la kushiriki Miss Grand? Wewe ulipata wapi?
Kuna page ya fashion ambayo walinifuata DM wakaniambia kuna mashindano ya Miss Grand Tanzania, kwa sababu ili shindano lilikuwa halijafanyika kwa miaka 6 Tanzania, kwa hiyo lilikuwa bado halijajulikana.
Okay.
Kwa hiyo walivyonifuata DM wakaniambia, Sharon, kuna mashindano haya, kama unaweza chukua form ugombee. Basi nami siku sita nikagombea.
Bwana.
Ndio.
Noma. Ulimshirikisha nani akupa ushauri?
Niliwashirikisha wazazi wangu, basi wao wakanipa go ahead na mimi nikaingia.
Ulikuwa unaelewa nini kuhusiana na Miss Grand?
Okay. Mwanzoni kabisa Miss Grand nilikuwa naiona nje. Miss Grand International nilikuwa naona ni shindano ambalo lina warembo wengi ambao inahusu zaidi kuslay, na pia ni shindano ambalo linahusu ku stop war and violence duniani.
Oh yeah.
Kwa nilikuwa naelewa hivyo tu juu juu, nilikuwa sijui vitu vingine zaidi kwa Miss Grand nini wanaangalia. Kwa baada ya kuingia ndo nikaanza ku dig deep zaidi ili kuelewa.
Okay. Oh. Inaonekana umekula bata zaidi kwa mwezi mmoja ambao umekaa kambi ya Miss Grand.
Ndio, tumekula bata sana.
Hebu niambie kwamba ulihisi kama sasa hivi nimeingia kwenye mashindano sasa sio bata tena. Ilikuwa ni siku gani?
Ilikuwa siku ya prejudgment. Yeah. Siku ya prejudgment kwanza, yani nilikuwa nachukulia kawaida, nilikuwa na overconfidence before sijaitwa. Lakini nilivyoitwa sasa mimi nilivyofika zamu yangu nilikuwa na uoga yani ambao sikuwahi kutegemea, alafu nikaona kumbe sijajiandaa.
Bwana wewe. Oho.
Kwa hiyo ilinipelekea mimi kufanya maandalizi zaidi, wakaniambia tunakupa masaa 24, unataka uongeze confidence.
Bwana.
Vingine vyote unavyo, lakini confidence uiongeze. Kwa hiyo nilichukua ile kama changamoto ambayo natakiwa ni ibadilishe. Kwa ndani ya masaa 24 nilifanya mabadiliko, ndio maana nikaa leo kwenye nafasi.
Bwana noma sana. Kwenye nafasi yuko hapo na kila mtu ana nafasi ya kuwakilisha sehemu yoyote ambayo Miss Grand wao watampeleka. Uzuri ni kwamba ili shindano wao wanasimamia haki za kila mmoja wetu ambaye yupo kwenye top 3, unajua Hawakuachi hivi hivi.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Sasa hicho kitu ambacho mimi nawapongeza sana waandaaji. Miaka 6 bila kufanya kwa shindano, wamerudi tena, warembo wenyewe wanafurahia. Unajua ukiona walivyokaa hapa huwezi kujua mshindi wa kwanza ni yupi, wa mwisho ndio yupi. Kulingana na kila mtu kuna furaha, yani hiyo nafasi iliyopo anafurahia kwa sababu anajua sipo hapa kwamba nimeingia hivi hivi.
Kabisa yani. Yeah.
No, niko hapa kwa kitu chochote ambacho hawa ndugu zangu watanipa.
Yeah.
Nataka nijue kile ambacho mmoja wenu anatamani sana sana kukiona kwenye shindano lijalo la Miss Grand kulingana na huu muda mfupi ambao nyinyi mmekaa na hawa jamaa.
Binafsi kwa sababu shindano ndio kwanza lilikuwa limeanza, na katika kuanza kwao walifanya online audition, na ambapo wao walikuwa wanatafuta washiriki 15 na Mungu akawajalia wakapata washiriki 15 hao hao.
Yeah. Okay.
Okay.
Ningetamani shindano la mwakani likue zaidi, in a kind of way iliwe kwamba linatafuta mtu mgombea kutokea mkoa mmoja mmoja. Like tunasema leo tunaenda kutafuta kanda ya Ziwa, tunaenda kanda ya Ziwa.
Yeah.
Tunaenda leo kutafuta Eastern Zone, tunaenda Eastern Zone.
Yeah.
Kesho kutwa tunaenda kutafuta huku, yani tunatafuta kila kanda ya Tanzania. Ningependa shindano lianzie katika vitongoji mpaka kufikia ngazi ya nchi.
Kuna sehemu atakosa bwana. Mimi nina uhakika. Njombe watapatikana kweli?
Hapana.
Kama na mwisho Njombe, mimi si Njombe bwana. Sijui lakini sema wazo lako zuri.
Msijombe. Yeah, na wazo lake zuri sana.
Wazo lako zuri.
Sana.
Uzuri Dax yuko hapa, anapokea mawazo pia.
Yeah, anawasikiliza.
Tunakupa mawazo ndugu yetu. Pokea mawazo ya Hamisi ili uboreshe. Hey, wazo lako mamangu katikati hapo.
Okay, mimi wazo langu ningependa warembo wafahamishwe ni vigezo gani zaidi vinaangaliwa Miss Grand.
Hili utoe siri ya kambi.
Hapana, sio siri ya kambi. Unakuta mrembo anaingia kambini akiwa ameshajiandaa, ajue ni kipi wanahitaji, kwa ili kama hana kwa huo muda akifanyie kazi.
Yeah. Okay.
Ndio.
Lakini Dax alifafanua bwana kwenye interview iliyopita kwamba Miss Grand anatakiwa waje.
Interview ya weje na vigezo vyake alivitaja.
Alifafanua bwana. Bwana kama ulimisi, hebu nenda of course kwenye page ya Midundo Radio, itakupeleka moja kwa moja kwenye link ya YouTube, utaenda kurudia ukaone namna ambavyo Dax alikuwa mfano kwamba Miss Grand anatakiwa aweje. Ilifanyika hii before kabisa nyinyi mjaingia kambi. Yeye alikuwa anaelezea pale namna ambavyo wao wamejipanga sasa hivi na namna ambavyo wao wanataka Miss Grand awe.
Yeah.
So kama ilikupita hiyo, Hebu kairudie. Hatutaki kuwapa watu, unajua ukisema sasa hivi mashindano yako yanakuja tena.
Yeah. Kabisa.
Mtu atakuwa ameshameza nondo zote.
Yeah.
Alafu anashikilizia tu, "Mnasemaje? Mlisema hivi." Hataki kuhukumu mtu hapa jamani.
Yeah.
Hey, dada.
Mimi kama Miss Grand wetu alivyosema, ningetaka watu wengine waingie kwenye competition ya Miss Grand mwakani, yani from different regions of Tanzania, so we can get the best person who can represent our country in the best way in international pageants.
Oh yeah. Bwana, najua sasa hivi miongoni mwa shindano ambalo limefanyiwa promotion nyingi kwa muda mfupi ni hii shindano.
Yeah, Miss Grand.
Inaonekana watu walijipanga sana eh?
Sana.
Ni muda mfupi lakini promotion imekuwa kubwa.
Sana sana.
Kuna kitu ambacho mimi nimenoti. Kuna shindano moja bwana lile lililopita, sitoitaja jina, lakini ilikuwa kama hamna mashindano.
Yeah. Walikuwa wamepoa sana.
Yaani kama hamna shindano.
Kabisa.
Lakini hawa tangu wanaingia kambi unaona kabisa ukipita kwenye peji zao kuna watu ambao wameshika hii kitu ambao wanajua.
Yeah. Kabisa.
Nataka nijue siri ambayo kama mtaenda huko sasa ambako mnakoenda. Unajua sasa hivi mmebeba bendera hapo nyuma. Bahati nzuri ya vijana bendera eh. Dax bila bendera za Tanzania. Huko mnakoenda.
Yeah.
Kipi ambacho mnahisi mnawaahidi wa Tanzania kwamba sisi mmetuchagua tukawakilisha, lakini sisi hatuendi kutalii kule. Maki wenzenu wanaenda kutalii, wanarudi hapa hapa hivi. Sasa hebu tuambieni nyie, mnaenda kufanya nini?
Mimi ninachotaka kuahidi ni kwamba nitaenda kujitahidi kwenda kuifanya Tanzania ikaonekane. Ikaonekane in a kind of way katika kuanzia mashindano madogo. Yawezekana nisiwe mshindi, lakini nikaifanya Tanzania ikaonekana kupitia mashindano haya. Yeah.
Miss Africa International, hebu tuambie. Wewe utafanya nini?
Mimi, okay, binafsi mimi nitaenda kuleta taji nyumbani.
Eh bwana wewe.
Nimejipanga vizuri.
Wewe alikuwa piga makofi.
Nimejipanga vizuri na pia nashukuru Mungu uongozi wa Miss Grand pia umejipanga vizuri sisi kwenda kule.
Okay.
Na ukizingatia mwandaji wa mashindano haya pia ni Miss Africa International. Kwa hiyo atani guide vizuri na mimi nikawe mshindi.
Hebu twenzetu Miss Cosmo.
Mimi, I want to make a difference. I believe my country can make a difference this time, and they chose the right person.
Okay.
I'm not going there to play around. I'm going for the crown, and I believe I'm going to bring victory to my country.
Okay.
Yeah.
Mkitoka mnaendaga wapi? Mkitokaga nje huko mnaendaga wapi kwenye mashindano? Maana tunakuwa tuwaoni tena. Ndio tuanze kuulizana hapa hapa kwamba mkitoka huko mkirudi hapa mtakuwa mmeenda wapi?
Tushapata madili ya Warundi.
No, because the three of us tumechaguliwa ni watu ambao we really love our country.
Sasa hapo unajiongelea wewe, huwezi jua wengine wataenda wapi.
And sisi, we're going to represent our country.
Yeah.
Yeah.
And that's our biggest goal in the best way. Not yani we want to make history because I believe there's something we have that is different from the rest.
Sawa. Swali langu linarudi pale pale. Wewe ukienda kushiriki huko, haijalishi umeshinda au haujashinda, unaendaga wapi? Kwa sababu wengine si tunakuwa tuwaoni.
Narudi kwetu Tanzania.
Unaona, tunakutambuaje kama ulikuwa Miss Grand? Tutakutambuaje kama ulikuwa Miss Grand na ulishiriki? Ndio swali langu liko hapo.
Okay.
Unakuwa unamaanisha kwamba wanakuwa kimya sana.
Okay.
Binafsi,
Yaani hatuoni shughuli ambazo wanazifanya za kuwatambulisha.
Hii tofauti. Hii utaona. Hii utaona ukirudi.
okay, kwa sisi kwa upande wetu utaona kwa sababu watu tuna miradi kazi yetu ambazo ndio hizo projects
Kama na project
Okay.
ambazo kirudi tunakuja kufanya kazi kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo tunakuja kusolve problems mbalimbali ambao jamii wana face, kama hivi kuwasaidia watoto, wanawake, matatizo mbalimbali kwenye jamii. Kwa mtu ukija anaweza fungua foundation ambayo inaweza kusupport hao watoto au wanawake ili kurudisha kwenye jamii, kwa sababu warembo hatuko hapa tu kwa ajili ya urembo, tuko kwa ajili ya kusaidia jamii, tuko kwa ajili ya kuongelea jamii. Yeah.
Hivi Miss Grand hawana kauli mbiu eh? Kauli mbiu ni ipi?
Ipo. Miss Grand mwenyewe aseme.
Miss Grand tuambie kauli mbiu.
Tunasema we are the one and only.
Hey, we are the one and only. Bwana bata zinaendelea.
Yes, ila campaign ambao Miss Grand wanafanya huko Miss Grand International ni kustop the war and
Bila
And violence, yeah.
violence.
Okay.
Yeah.
Sema imekuwa nyingi sasa hivi eh?
Yeah.
Kila kona. Hebu edi bwana uulize maswali bwana.
Mimi binafsi ningependa kuanza na Miss Grand, Miss Cosmo na Miss Africa International.
Ndio.
Yeah. Kwanza kabisa, swala la kwanza ni miongoni mwa nyinyi watatu, ni mara yenu ya kwanza kushiriki shindano la Miss?
Yeah, then.